Naam, barabara kabisa mtazamaji mteule, sina shaka umeshinda vyema na Jumapili yako imekuwa njema kama ilivyokuwa yangu mie. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo, chaguo lako mwanakwetu ni Ahmed Darwish. Hii leo basi ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa Februari mwaka 2013, hapo kesho itakumbukwa kwamba ni siku muhimu mno kwa taifa letu la Kenya. Ni siku ambayo Wakenya watakuwa wakiusubiri kwa hamu ule mjadala wa urais ambao utapeperushwa moja kwa moja katika vituo vyote, takriban vyote vya humu nchini, ikiwemo vya televisheni na hata vile vya redio. Vile vile katika taarifa zetu basi za KTN Leo, kama nilivyokudokeza katika sehemu yetu ya mahojiano, nitakuwa naye Captain Ali Ibrahim Roba ambaye ni mmoja wa wagombeaji kutoka eneo la kaunti ya Mandera anayewania kiti cha ugavana. Halikadhalika tulifanya mahojiano na mmoja wa wagombeaji wa eneo bunge la Westlands, naye si mwingine isipokuwa ni Kamlesh Patni. Hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo nimeweza kuandalia, lakini kabla yote hayo niweze kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu tulizozipa kipaumbele hii leo.
Hapa tutakuwa na uchambuzi wa aina yake kwa sababu kutakuwa na masuala mengi ambayo huenda yakaibuka pale katika mdahalo. Tutakuwa na wale wagombea wa urais.
Tumekamilika kwa maandalizi ya mjadala wa urais utakaofanyika hapo kesho.
For me, Musalia Mudavadi, to serve you as your fourth president.
Muungano wa Amani wazindua manifesto yake huku akiahidi kuimarisha uchumi wa nchi miongoni mwa ahadi nyinginezo. Na vile vile tutakueleza utaratibu unaohitajika katika shughuli ya kupiga kura. Na hatimaye michezoni, Nigeria na Burkina Faso kutoana kijasho kwenye fainali za dimba la bara Afrika. Na marhaba mtazamaji, na kusi usiondoke kando ya runinga yako, kwani kuna mengi mazuri ambayo tumekuandalia kwenye taarifa za KTN Leo Jumapili. Na kuanza tu kwa kulikunjua jamvi letu hii leo ni kwamba itakuwa ni mjadala wa kipekee utakaowahi kufanyika katika kanda ya Afrika Mashariki na unaokaribiana na ule wa Amerika, na kuwapa fursa wagombeaji wa kiti cha urais kurushiwa maswali na kuweza kuzua mijadala. Ni mjadala unaovileta pamoja vyumba mbalimbali vya habari humu nchini ambao wameshirikiana kupeperusha moja kwa moja mjadala huo. Hii leo matayarisho yalikuwa yanaendelea katika ukumbi wa shule ya Brookhouse, na hii hapa taarifa ya Saida Swaleh.
Tarehe ni 11 Februari iliyosubiriwa kwa hamu na zaidi ya watu milioni 44. Mipango kabambe ikiwa imewekwa kwa mjadala wa wagombea kiti kitakachowapeleka Ikulu, mjadala uliogharimu vyumba vya habari kadri milioni 100. Raila Odinga wa CORD, Martha Karua na Kenya, Peter Kenneth wa Eagle Alliance, Musalia Mudavadi wa Amani Coalition, Uhuru Kenyatta wa Jubilee na James Ole Kiyiapi wa Restore and Build Kenya wakitarajiwa kumenyana kwenye jukwaa hili. Hafla inayotarajiwa kuanza saa 12:30 pale wagombea hao watafika kujadili jinsi mjadala huo utakavyoendeshwa.
Jukumu hili limechukuliwa na mashirika matatu, KTN, NTV na Citizen. Sote tumejumuika na kuleta ujuzi wetu kwenye jukwaa moja.
Microphone check, check, check. 1, 2, 3, 4, 5. Microphone.
Masuala kama ile ya hali ya usalama, elimu, afya ya umma na uongozi itajadiliwa kwa kina. Hii ni baada ya wagombea hao kufanya uchaguzi mdogo baina yao ya jinsi watakavyojipanga jukwaani.
Good evening and welcome to this first edition of the Presidential Debate 2013.
Shughuli hiyo ikiwa inaendeshwa na Julie Gichuru wa Citizen na mwenzake Linus Kaikai wa NTV. Baada ya mjadala huo, mtazamaji ataelekezwa kwenye studio ya pili iliyotayarishwa kwenye afisi za KTN, ambapo mhariri mkuu Joe Ageyo atatayarisha wachanganuzi wa kisiasa watakaopima uzito wa semi za mjadala huo.
Hapa tutakuwa na uchambuzi wa aina yake kwa sababu kutakuwa na masuala mengi ambayo huenda yakaibuka pale katika mdahalo. Tutakuwa na wale wagombea wa urais, na hapa tutakuwa na wachanganuzi wa aina mbalimbali ambao watakuwa wanaangazia masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza katika kampeni kwa siku chache zilizopita.
All right, many thanks, Sophia. That's where the candidates are coming.
Mjadala wa pili utatarajiwa kuwa tarehe 25 mwezi Februari, ukisimamiwa na Joe Ageyo wa KTN na Udwa Kamimu wa Citizen.
Ni mjadala wa kwanza katika historia ya nchi ya Kenya ambapo wagombeaji wote wa kiti cha urais wanatarajiwa kufika hapa ili kuleta mijadala yao, na pia ni mara ya kwanza katika vyombo vya habari kuweka tofauti zao kando ili kuifanikisha kipindi hiki. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Na bila shaka mtazamaji, ukikosa hapo kesho kutazama mjadala huo utakuwa ni kujilaumu wewe mwenyewe, kwani bila shaka ni lazima ujue ajenda, manifesto na sera ambazo wagombeaji mbalimbali wa urais watakuwa nazo na wataweza kuziainisha kwako wewe kama mpiga kura, ndiposa uweze kuwachagua kwa misingi na sababu ambazo watakuwa wamezitoa wao kama wagombeaji wa urais. Kando na hayo, muungano wa Amani ukiongozwa na mpeperusha bendera ya urais wa muungano huo Musalia Mudavadi umezindua manifesto yake hii leo katika jumba la mikutano la KICC. Akihutubu wakati wa uzinduzi huo, Musalia Mudavadi alisisitiza kwamba manifesto ya muungano huo imenakili vyema jinsi ya kutatua masuala yanayomwathiri kila Mkenya pasi na kumbagua yoyote yule. Awali Mudavadi alipuuzilia mbali manifesto zilizozinduliwa na miungano ya CORD na ile ya Jubilee, akidai kwamba itakuwa vigumu kwa wao kutekeleza baadhi ya ahadi ambazo wamezitoa kwa Wakenya.
Officially declare the launch of the Amani Coalition Manifesto. Asante sana.
Hii leo ikawa zamu ya muungano wa Amani kuanika hadharani watakachowalisha Wakenya iwapo watapata nafasi ya kuongoza taifa. Katika ukumbi wa jumba la mikutano ya taifa KICC, wakawaandalia Wakenya manifesto yenye ajenda 10 muhimu.
Amani government promises two things. One, a comprehensive medical insurance cover for all senior citizens above the age of 70 years and free access to treatment in the best public hospitals in the country.
Amani Coalition presents to you a real manifesto, one that reflects the realities existing in Kenya today. It is not anchored in the air on false premises and promises. It is anchored in our nationhood and in the economic and social realities which Kenya faces today.
6 kati ya ajenda 10 za muungano huu zimepewa uzito mkubwa. Ajenda ya kwanza ikiwa kuwapa nafasi wa Kenya kuimarisha uchumi wa taifa. Kisha kuna ajenda ya pili, ustawishaji wa kilimo, miundo msingi, afya, elimu, makazi, maji na viwanda. Tatu, utekelezaji wa katiba, hususan sheria kuhusu haki za msingi na utawala chini ya serikali za ugatuzi. 4, kuwapa vijana nafasi ya kujitegemea. 5, kuondoa vikwazo vinavyoathiri usawa wa jinsia. Na 6, kuimarisha ushirikiano wa kikanda pasina kuhujumu uhuru wa taifa.
We do make promises, yes, but we marry expectations and realities, which will guide our country into the future. I have seen manifestos and more manifestos in recent times. The crunch of numbers is amusing. But like they say, if I cannot tell you the truth, I will cheat you through statistics.
Wakihutubu wakati wa uzinduzi huu, viongozi wa muungano wa Amani wakaashiria imani kuwa manifesto ya muungano huu ndio yenye sera zinazojali maslahi ya kila Mkenya na kuwa watahakikisha kuwa zimetimizwa.
I have seen manifestos that do not reflect our national budgetary realities. Others are stretched pipe dreams and heightened propaganda meant to hoodwink the people. It is as if you are being told, you asked for a manifesto. Well, here it is.
Na tujue kwamba haya ni mambo ambayo yanawezekana tu kama sisi kama Wakenya tutaamua kwa kauli moja bila kusitasita ya kwamba jambo ambalo linatakana zaidi ya yale mengine yote ni amani Kenya hii, na mtu ambaye ana mikono mitulivu, mtu ambaye anaweza akaibeba hili jambo na asaidie watoto wetu ambao wanakuja. Kwangu mimi sina shaka na najua wewe pia huna shaka ya kwamba tukiipatia Kenya Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, Kenya itaenda mbele, watoto vizazi vijazo vitakuta Kenya ambayo ina maana kuliko vile tuliipata.
Mikono juu, mikono juu, amani.
Kwa mtizamo ni manifesto ambayo haina tofauti kubwa na zile manifesto ambazo zimezinduliwa na mahasimu wake wa siasa, lakini kwa mujibu wake ni kuwa manifesto hii imeundwa kwa njia inayokubalika machoni pa Wakenya na kuwa haibagui wala kumtenga yeyote.
We therefore must make real choices between those who promise heaven but will lead us to hell. And those of us who remain grounded on the optimism that together as a nation, we will not run away from the difficulties ahead.
Lakini swala ibuka hapa ni je, manifesto zinazozinduliwa ni za kujipa ubabe wa siasa au kweli zinamjali Mkenya? Na je, mbona wanasiasa wote wanasusia kugusia swala nyeti la jinsi watapata fedha za kutimiza malengo haya? Zubeda Kome, KTN Leo Jumapili.
Na tukiachana taarifa hiyo ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka imekariri kwamba iko tayari katika shughuli ya uchaguzi wa tarehe 4 mwezi Machi. Hii leo basi mwanahabari wetu Hussein Mohamed anakuelezea utaratibu na itifaki inavyotakiwa katika shughuli ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013.
Huku ikisalia siku 21 kabla ya Wakenya waamue mustakabali wa nchi hii na maandalizi ya mdahalo wa urais ukinoga, tulitaka kumweleza bayana mpiga kura taratibu atakayotarajiwa kufanya ifikapo tarehe 4 Machi. Ili kuwafikisha haya, tulichukua eneo bunge la Starehe lililo na vituo 27 na kugawanywa katika mikondo 179. Tofauti na hapo awali, kutakuwa na masanduku 6 aliyotiwa nembo maalum ya kila kiti cha ugombezi. Shughuli ya kupiga kura ni kama ada, walakini mpiga kura atathibitishwa katika kitabu cha wapiga kura mwaka 2013 na kufuatiwa na kutumia mashine ya BVR aliyotumiwa wakati wa kujisajili.
It could either be a handheld device or a computer with a scanner. And this is where a voter will put his thumb, any of the fingers that were captured, and the machine will be able to retrieve his biometric data and also the alphanumeric. We'll be able to see him and also get their ID and their name.
Alama hizi tatu zinakubaliwa katika kumchagua mgombezi unayomtaka. Hautarajiwi kuweka sahihi au kuweka alama ya mgombezi usiyomtaka. Baada ya hapo, unaikunja karatasi yako na kuiweka katika kisanduku ambacho rangi yake inawiana na karatasi ya kupiga kura.
If you registered using a passport and then you present yourself with an ID, we will not be able to vote because we cannot identify you. You are a different person.
Ili kuepusha shaka na kudhihirisha aliyepiga kura, kutakuwa na alama katika kucha ya vidole au katikati ya vidole kwa waliosaidia walemavu au wasiojua kusoma na kuandika, na wapiga kura wakongwe, alama yao itakuwa kando ya kidole cha gumba.
One person can only assist a voter once, and we mark them so that they do not come back.
Kama walivyotueleza ni kuwa taratibu za kuhesabu kura zitakuwa wazi na kuwahusisha wawakilishi wa vyama pamoja na maafisa wa tume huru ya IEBC watakaohesabu na kutuma matokeo kwa njia maalum hadi ukumbi wa Bomas mjini Nairobi. Na je, changamoto za kura zilizoharibika zitasuluhishwa vipi?
Our staff are well trained to handle all those kinds of ballots. So we will now count the valid ballots for each candidate and fill them into a specially made form, Form 16, which will be signed by the candidates, by the candidates' agents.
Huku wakisubiri karatasi za kupiga kura kufika, tayari masanduku ya kupiga kura yamepelekwa katika vituo tofauti nchini na tume ya IEBC kukariri kuwa iko tayari kwa uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4.
Unless something extraordinary, like an earthquake or something like that. Otherwise, we are prepared.
Yote 9 10 ni kwako mpiga kura mwaka 2013 ifikapo tarehe 4 mwezi Machi kuweza kufika katika kituo cha kupiga kura na kuchagua mgombezi umpendaye. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na bila shaka ni mwito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi hapo Machi tarehe 4 na kuweza kuleta mabadiliko na mageuzi katika taifa letu la Kenya, kwani usiposhiriki katika shughuli hii muhimu utakuwa umepoteza fursa ambayo wewe mwenyewe utakuwa ni mwenye kujilaumu, na viongozi watakaochaguliwa ikiwa hawafai utakuwa huna pa kuegemea. Kando na hayo, Rais Mwai Kibaki amewarai wa Kenya kuwachagua viongozi wenye maono ya kuleta maendeleo humu nchini. Akihutubia katika shule ya wavulana ya Karima eneo bunge la Othaya, Rais Mwai Kibaki aliwarai wapiga kura kuwaweka kwenye mizani wagombezi wote na kisha kuwachagua viongozi wanaojali maslahi ya kila Mkenya pasi na kujijali wao wenyewe. Rais Mwai Kibaki pia amewarai wa Kenya kudumisha amani hasa wakati huu wa uchaguzi mkuu.
Nataka mfanye ni kufanya kuchagua watu ambao wanaweza kazi, sio kupigania pesa au mambo kama hayo. Haina Maana hiyo haina. Manake ukitafuta pesa utapata na utapotea bure. Kwa hivyo tafadhalini, tuchaguane kwa njia nzuri, taratibu nzuri, halafu basi.
Na tukiachana na taarifa hiyo ya Rais Mwai Kibaki ni kwamba muungano wa Jubilee umesisitiza kwamba lengo lake kuu ni kuziunganisha jamii tofauti humu nchini pasina kuzingatia tofauti zao za kikabila. Na huko Pwani, muungano wa CORD umehakikishia wakazi kwamba utatatua masuala ya ardhi pindi watakapochukua uongozi. Na hapa jijini Nairobi, mgombezi wa urais kwa tiketi ya NARC Kenya Martha Karua amesema kwamba mjadala wa urais utakaofanyika hapo kesho utawasaidia Wakenya kumchagua mgombezi wanayemtaka. Mwanahabari Mohamed Mahmud anatuarifu mengi zaidi.
Kweli.
Akiwakilisha muungano wa Jubilee eneo la Bonde la Ufa, mgombezi wa rais kwa muungano huo Uhuru Kenyatta amekashifu matamshi ya waziri wa masuala ya kigeni barani Afrika nchini Marekani.
Kila saa kututisha, kututisha, kututisha. We're not interested in their opinion. This is a matter of self-determination by the people, the free will of the Kenyan people. So let it be.
Mgombezi mwenza wa muungano huo William Ruto amesema kuwa licha ya matokeo ya urais katika uchaguzi wa Machi 4, wataendelea na kampeni za kuhubiri amani kote nchini.
Kama wanataka kumuunga mkono ni sawa, lakini wawache kuzungusha watu na maneno ya threats na vitisho all the time.
Muungano huo wa Jubilee ulikita kambi katika maeneo ya Nandi Hills na Mosop. Na tukielekea eneo la Pwani, kwa mara nyingine muungano wa CORD umewahakikishia wakazi kwamba utatatua suala la ardhi. Akihutubia mkutano wa siasa, makamu wa rais Kalonzo Musyoka amesema ardhi ni kiungo muhimu cha ukuaji wa uchumi, huku akisema suluhu kuhusu ardhi itapatikana iwapo CORD itachukua uongozi wa taifa hili.
The first 100 days tunaweza kuwa tunapiga mbio kupigana na umaskini, ama the first 100 days zinaweza kuwa ni wenzetu wengine wanatatua matatizo yao ya kibinafsi. Wakiwa wanatatua matatizo yao ya kibinafsi, watapata wapi nafasi ya kushughulikia shida zetu?
Na tukirejea hapa jijini Nairobi, mgombezi wa urais kwa tiketi ya chama cha NARC Kenya Martha Karua amesema kuwa mjadala wa urais utakaofanyika hapo kesho utasaidia pakubwa Wakenya ambao hawajaamua watakaowachagua katika uchaguzi mkuu ujao. Tukielekea kaunti ya Nyandarua, mgombezi wa urais kwa tiketi ya muungano wa Eagles Peter Kenneth amemtaka waziri mkuu Raila Odinga kuelezea Wakenya hatua anazopanga kuchukua kusuluhisha mizozo ya ardhi.
We must put our national interest first more than individual interests. Manake lazima tuishi pamoja, ni lazima tukae kama jamii moja. We must coexist.
Akiandamana na mgombea mwenza Ronnie Osumba, Kenneth amewaomba wanasiasa kuelezea bayana ajenda zao za maendeleo badala ya kurushiana maneno makali wakati wa kampeni zao. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Naam, ni msimu wa siasa, bila shaka siasa zimenoga na zinagonga vichwa vya habari. Sasa tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo amewahi kugonga vichwa vya habari kutokana na ile sakata iliyompa umaarufu ya Goldenberg. Ni sakata iliyopelekea kufujwa kwa mabilioni ya fedha za taifa hili, lakini kwa sasa amesema kuwa yote hayo ameyapa kisogo na kuamua kufungua ukurasa mpya wa maisha yake. Kwani mbali na kuwa mchungaji, pia ameamua kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha kiti bunge cha Westlands. Ninayemzungumzia si mwingine bali ni Kamlesh Pattni ambaye nilipata wasaa kumhoji na kunieleza sababu zake za kujitosa kwenye ulingo wa siasa, na alikuwa na haya ya kusema. Naam, shukrani sana mtazamaji. Hii leo katika sehemu yetu maalum tunamhoji mgombeaji wa kiti cha eneo bunge la Westlands, naye si mwingine isipokuwa ni Brother Kamlesh Pattni. Labda kwa kuanza tu uweze kutueleza Pattni ni nani na kwa nini basi unataka kujiingiza katika siasa ya eneo bunge la Westlands?
Darwesh, jina yangu ni Brother Paul Kamlesh Pattni. Najulikana kama Brother Paul huko kwa kanisa yetu na wapi, na mimi nasimama kiti ya mbunge ya Westlands. Mimi nimekubali kusimama kwa hii kiti ya Westlands ni kwa sababu mimi nakaa hapa Westlands na unaona ofisi yangu iko Westlands, na kwa hiyo Mito imetoka kwa watu wa Westlands.
Umekuwa na biashara vizuri, kwa nini basi wewe uache shughuli zako za kibiashara na badala yake utake kujiingiza kwenye siasa?
Mimi mwenyewe nimepita shida nyingi, na sasa Mungu amenisaidia nitoke kwa hiyo shida, ameniweka hai, kwa sababu mtu ingine kama angepita kwa hii mambo yote ya kotini, ya jela, ya nini, angekuwa na afya hata mzuri kufanya kazi wote, angepata heart attack au brain stroke au. Lakini sifa kwa Mungu ameniweka hai. Nimeona mi peke yangu binadamu siwezi kufanya beyond ile capacity yangu. Kwa hiyo nimeanzisha sasa, niseme wacha nianze nyumbani, nifanye formula na nifanye policies. So nimeanzisha Westland Jobless Foundation ya kuregister jobless wale hawana kazi yote kwa hiyo foundation, na hiyo program imeendelea vizuri. Tumefungua ofisi, nimeandika yote kwa hiyo manifesto yangu. Tayari tumekuwa data ya karibu watu 1800 wale hawana kazi Westlands, na tumefungua department ya kucheck hawa, kuverify, tufanye search kwa polisi, good conduct. Sasa na tayari kwa hiyo 1800 na kitu tumepatia kazi kwa watu karibu 102.
Je, kama mwanasiasa, kwa sababu wanasiasa wanatambulika kuwa waongo, watu wasiokuwa na ukweli, ahadi ulizozitoa kwenye manifesto zako utakuwa ni mwenye kuzitekeleza au ni ahadi tu kama ahadi nyinginezo ambazo hutolewa na wanasiasa wengine wale?
Kwa vision yangu nimesign kwamba mshahara yote, Mungu akijalia, nikichaguliwa kwa bunge, mshahara yote ya bunge sita hata gusa dururu, iende kwa Westlands Jobless Foundation, kwa sababu nani ananipeleka kwa bunge ni hawa watu wa Westlands, na mimi Mungu amenipatia Jehova Jireh kila kitu.
Siasa imekuwa ni ngumu. Watu wengi wanajua kwamba unapojiingiza kwenye siasa unajiingiza kwenye mambo machafu, mambo ya ufisadi, mambo ya wizi. Je, hauishi kwamba wewe kujiingiza kwako kwa siasa unataka kujiingiza kwa siasa labda kutaka kuficha maovu yako ya nyuma?
Biblia imenifundisha kwamba bila kwamba utajiri yetu haitakuwa kwa hii hapa kwa dunia, itakuwa mbinguni. Kwa hiyo mimi nasema, mimi nataka neno nyingi wa Biblia imekuwa ukweli kwa maisha yangu, kwa sababu anasema kwamba ni Mungu ndio anachagua yule ameitwa chafu.
Asante sana mtazamaji, nimekuwa nikiongea naye mgombeaji wa kiti bunge cha Westlands, naye si mwingine isipokuwa ni Brother Kamlesh Pattni. Brother Kamlesh Pattni, nasema shukran sana kwa muda wako.
Asante, Mungu awabariki.
Shukran, asante.
Shukrani.
Marhaba mtazamaji mteule, karibu kwenye taarifa za KTN leo Jumapili. Kumbuka kwamba tuko katika msimu wa siasa na vile vile uchaguzi unawadia utakaofanyika tarehe 4 mwezi Machi, na bila shaka siasa kwa njia moja au nyingine haiwezi kuepukika kwenye taarifa zetu, na kama ilivyo ada, basi tutakuwa tukizuru maeneo mbalimbali ya taifa letu la Kenya na kuweza kuchanganua na kuweza kuangalizia wanasiasa na ajenda zao na manifesto zao kwa ujumla. Hii leo basi tumevuka milima na mabonde na tumeelekea moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mandera, ambapo kama nilivyokudokeza mbeleni ni kwamba studioni tupo naye Captain Ali Ibrahim Roba ambaye ni mmoja wa wale wanaowania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo. Captain Ali Ibrahim Roba, karibu sana katika studio za KTN.
Asante Ahmed.
Naam, labda kwa kuanza tu, kwa mtu asiyekufahamu, tupe wasifu kukuhusu. Roba ni nani?
Kwa jina mimi naitwa Ali Ibrahim Roba na nimetoka katika sekta ya aviation. Nimekuwa msimamizi Director of Flight Operations kampuni ya DAC Aviation International ambayo inafanya hali ya kusaidia humanitarian relief operations Afrika na Asia katika nchi karibu 9. Na background yangu ni mimi ni rubani, lakini rubani msimamizi katika hiyo kampuni ya DAC. Masomo alhamdulillah nimeweza kutoka katika shule ya upili pitia Kenya Utalii College Hospitality Management, nikafanya degree Bachelor of Commerce University of Nairobi. Hapo baadaye nikafanya Master of Business Administration pia University of Nairobi, pamoja na courses nyingi zinazohusiana na mambo ya aviation.
Na kwa sasa basi, kwa nini uachane na aviation? Kwa sababu ufahamu ni kwamba aviation inalipa vizuri, mbona ujiingize kwenye siasa
Ahmed, kwa kweli aviation nalipa mzuri, lakini ukiangalia hali yetu ya wakaaji wa kaunti ya Garissa, Wajir, Mandera ya kaskazini mashariki, ukiangalia utapata ikiwa wote wenye kusoma na kuweza kusimamia hali ya usimamizi wa rasilimali za kaunti, tukiweza kujitolea kwanza kujitengezea nafasi nzuri ya kuishi Nairobi na kufanya kazi ambazo tunafanya.
au kaskazini mashariki mwa Kenya?
Na kwa sasa hii sheria mpya imeleta hali mabadiliko ya kuweza kujisimamia, kuweza kubadilisha hali ya maisha ya wananchi wa Mandera. Mimi nimejitolea, umri wangu ni miaka 39. Nimeangalia na kusema miaka 5 zijazo, kwa sababu area yangu ya expertise is system development, kuweza kuweka mikakati ya hali ya usimamizi ya vile hiyo kaunti inaweza kuraniwa na wenye kuja baada yangu, kuweza kuhakikisha hiyo imefanyika. Kwangu mimi ni hali ya wananchi wa Mandera ambao they are, ni kaunti ya pili katika Kenya kwa upande ya umaskini, ni kaunti ya 4 katika Kenya kwa upande ya corruption, ni kaunti ya mwisho kabisa upande ya performance ya masomo. Ikiwa sasa mimi najiita mtu ya Mandera na nitakaa niangalia wanasiasa wa zamani na vile walivyosimamia rasilimali za kaunti hiyo na kuendeleza umaskini katika kaunti iendelee, itakuwa ni shida. Wengine wetu lazima wajitolee, turudi nyumbani tuweze kubadilisha hali ya maisha ya wananchi wa Mandera.
Lakini katika muktadha huo huo unakuta kwamba baadhi ya manifesto, kwa sababu tumeangalia hata leo muungano wa Amani umezindua manifesto, wao katika ahadi zao ni kwamba serikali zote kwa zinasema kwamba zitaimarisha maisha ya kila Mkenya. Nikisema kila Mkenya namaanisha kwamba hata watu wanaoishi kaskazini mashariki mwa Kenya. Je, nyinyi kama viongozi wa eneo la kaskazini mwa Kenya, mwahisi serikali imewatenga, imewabagua, inawanyima haki zenu za kimsingi?
Serikali tangu tujinyakulie uhuru, serikali zote kutoka Mzee Jomo Kenyatta, Rais Daniel Arap Moi pamoja na Rais Kibaki wamesahau wakaaji wa Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit na eneo hizo, wakiwa wanasema hizo sekta haziwezi kujisimamia kiekonomi. Mimi nina imani ya kwamba mabadiliko tunaweza kuleta wenyewe na tukipewa fursa ya kujisimamia, kuangalia ni hali gani fursa tulizonazo katika kaunti zetu, tunaweza kubadilisha hali ya maisha. Serikali imetusahau. Raia wa Mandera wanajihisi kama wamekuwa third class citizens ambao sio wa Kenya, kwa sababu ya hali duni ya maisha vile ilipo sasa hivi. Kwa mfano, kuna shule zimejengwa, wanafunzi karibu takriban 400 wana walimu wawili, watatu, wanne, classrooms ni wawili, na inakuwa ni barabara hakuna, hali ya usimamizi umesaulika kabisa. Sasa hii ni fursa inaletwa na ugatuzi. Tunataka kuchukua hii fursa inayoletwa na katiba kuweza kubadilisha hali zetu za maisha, kuweza kubadilisha hali hii. Sasa haitakuwa ni sawa na mipangilio zinazozungumziwa na pati zote wanazungumza. Sisi tunataka kuangalia hali yetu ya maisha, ni nini tunaweza kufanya sisi wenyewe. Tukiangalia tuna fursa ipi, tunaweza tumia rasilimali tunazopata kuweza kuhakikisha kwa tunaleta mabadiliko katika kila sekta. Nikichukua kwa mfano River Dawa ni mto ambao muungano kwa karibu miezi 9 kwa mwaka ina maji.
Lakini less than 1% ya hiyo river imewekwa, ukingo wa hiyo river inatumika na irrigation. Serikali inajua ya kwamba hii area ni area drought prone. Ongeza kuweka rasilimali ya kutosha kuweza kuweka irrigation, ndo hali yetu ya maisha upande ya chakula iweze kuendelea. Na mimi nina imani kama mtu aliyesafiri nchi nyingi na kuangalia maendeleo katika kwa mfano nchi jirani kama Sudan ama Egypt, kuangalia vile wametumia Nile, tunaweza kuhakikisha kuweka mkakati ya irrigation schemes ambazo zitaweza kuendelesha hali ya maisha za watu ya Mandera.
Naam, Ali Ibrahim, umetoa mifano kwa sababu unajua shida ambayo tuko nao viongozi ama wako nao viongozi ni kumulika matatizo pasina kuyatafutia suluhu, ama suluhu ipo lakini hawana mbinu ya kuitatua. Tumefahamu kwamba eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, hususan eneo la Mandera ni eneo kame. Je, nyinyi kama viongozi ama wale professionals mnafanya nini kuhakikisha kwamba matatizo kama haya uliyogusia baadhi yao mnayatatua? Kwa sababu kuna swala la miundo misingi, ukosefu wa maji, ukosefu wa pengine hata matibabu bora, mambo kama haya mnayangalia vipi?
Kwa sasa mpangilio nilionayo mimi pamoja na wenzangu, na tuko kaunti nzima imeenda upande ya URP, na tuna matarajio kubwa ya kwamba kutoka governor, senator, women rep na viti sita za bunge pamoja na county reps watatoka kutoka muungano ya Jubilee Alliance. Tumeshakaa chini na kupanga vile tunaweza kubadilisha sector by sector. Nikichukua mfano katika sekta ya elimu Mandera County imekuwa namba ya mwisho 47 katika result ya shule ya KCPE ambayo imewachiliwa hivi juzi tu, na hiyo imesababishwa na ya kwamba walimu hawako.
Yeah, KCPE.
Wale wanapata fursa ya kwenda kujifunza walimu katika kaunti ya Mandera ni wachache zaidi, na wale wenzetu wanatoka katika kaunti zingine wanaona hali ya kuishi katika sehemu zingine inakuwa vigumu. Sasa nia yetu ni kuweza kuajiri walimu sisi wenyewe kama kaunti ili kuweza kuendelesha fursa ya elimu. Na kwa sababu hatuna nyumba na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza weka watu waweze kukaa hapo, tunataka kujenga nyumba za walimu kuweza kurahisisha, ndio tuweze kujenga misingi ya wanafunzi wetu kutoka primary, secondary na kuendeleza katika hiyo hiyo sekta. Ile university iko karibu zaidi na Mandera, iko kilomita 1000. Sasa sisi tumeangalia, tumesema na tunapakana na Somalia na Ethiopia, tunaweza kuweka chuo university katika kaunti ya Mandera ili tuweze kutrain walimu wetu, madaktari na kuweza kurahisisha hali ya masomo katika hiyo kaunti. Hiyo ni kati ya mpangilio upande ya hali ya masomo. Ukiangalia mambo ya hospitali, hiyo hiyo university ambayo tuna nia ya kuweza kuanzisha immediately. Tunataka kuhakikisha ina teaching and referral hospital hapo hapo ndio tuweze kusaidia. Tukiendeleza zile hospitali za wodi, hospitali za constituency headquarters kuweza kujisimamia. Ukiangalia fursa zingine, Central Province, Rift Valley, mambo ya kahawa na majani chai, serikali zilizopita imewapatia fursa nyingi. Mimi nina imani ya kwamba sekta ya mifugo inaweza kuleta rasilimali nyingi zaidi kuliko sekta ya kahawa na majani chai ikiweza, na tuna mifugo ya kutosha, wacha sisi kuwa nayo.
Na mifugo mko nayo lakini
Nchi jirani Somalia wanayo, nchi jirani Mandera ni county imepakana na nchi mbili, Southern Ethiopia, Southern Somalia. Sisi tuna nia ya kuweka regional animal market Mandera and tuweze kuweka kichinjio ambayo inatumia teknolojia ya hali ya juu, tuweze kusafirisha nyama kutoka Mandera hadi kwingine, tuweze kuweka parastatal ambayo itanunua wanyama kutoka hapo na kusafirisha hadi nchi za nje. Tukiangalia zaidi hali ya kutengeneza mambo ya usimamizi wa kuleta hali ya kuajiri vijana wetu, tunaweza hizo fursa tunazosema kama kuongezea value addition ya ngozi, tunaweza kutengeneza leather kutoka hizo vichinjio tunazotengeneza na kuhakikisha hizo ngozi zinazotengenezwa pia tunafanya value addition zaidi kuweza kutengeneza bidhaa kutoka kwa hizo skins ambazo zimefanywa. Na fursa hizi ni nyingi zaidi, hata ile kidogo tunayopanda Sasa hivi less than 1% katika ukingo wa River Dawa.
naam. Naam.
Tukiweza kuweka viwanda vya kutengeneza juices, watu wengi wanaweza kujiajiri. You find zile vitu zinamea pale hazitumiwi yani kikamilifu, hakuna storage na unapata fursa nyingi zinapotea. Sasa tumejitolea sisi kuhakikisha ya kwamba fursa tunazotengeneza it's local, ina address hali ya wananchi wa kweli.
Mwananchi wa kule mashinani.
Yes.
Mwelekezi wangu anatuambia kwamba muda unazidi kutupa kisogo. Tuje katika swala la siasa za kaskazini mashariki mwa Kenya. Utakuta kwamba swala la ukoo, swala la mbari au zile jamii linachukua mchango muhimu sana. Je, mambo kama haya utasema nini?
Kwa bahati mbaya hali zetu za maisha na utamaduni yetu ndo imepakana na hali ya kuweza kuangalia mambo ya clans na vitu kama hivyo, lakini sisi tu kama viongozi waliopata fursa ya kuweza kuwania viti tumejaribu kuzungumza na clans mbalimbali kujaribu kuwaleta pamoja na kuhakikisha kwamba fursa zitakazokuja katika county government wenye kukaa katika kaunti ya Mandera wote wanaweza kunufaika na fursa ambazo zitakuja kutoka huko. Yeah.
Na sasa mwisho tu kumalizia, labda ahadi yako, kwa sababu unasema unakwenda kwa kiti cha ugavana kwa watu wa Mandera. Kumalizia.
Mimi kama anayewania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mandera, mimi nasema na nina panapo majaliwa na wahakikishia wenyeji wenye kukaa katika kaunti ya Mandera ya kwamba mabadiliko inakuja na hatujatoka katika sekta zetu za industries tunazofanya kazi kurudi katika kaunti na tuweze kuangalia hali ya maisha ikibaki vile iko. Watch this space. I'm telling the people of Mandera, mtazame, mtaona miaka miwili za kwanza mtaona mabadiliko zinazokuja.
Naam, Captain Ali Ibrahim Roba, nasema shukran kwa muda wako na karibu sana katika studio za KTN.
Asalamu alaykum. Asante sana Ahmed Darwesh. Shukran.
Na shukran. Na mtazamaji, kumbuka nimekuwa nikijadiliana na mmoja wa wagombeaji kutoka kaunti ya Mandera. Tumekuwa tukiangazia sana swala la jamii zilizotengwa, kwamba wanajihisi kwamba serikali imewatenga kwa muda mrefu, hakuna maendeleo, hakuna miundo misingi, hakuna yale mahitaji muhimu wanayotaka kama raia kutoka eneo hilo. Hata hivyo basi tunachukua mapumziko ya muda, tutakaporudi basi nitakuwa na taarifa za michezo, usiende mbali. Niko Nish Lakhani na mwenzake TQ Patel walianza mwaka huu kwa kishindo kwenye mbio za nyikani kule Mlima Kenya, maeneo ya Naro Moru. Nish ambaye amekuwa akiandikisha matokeo mema kwenye mbio hizo alijihakikishia ushindi wa muda wa masaa 2 dakika 45.48, naye Adin Rak na mwenzake Stout Cohen ambaye walimaliza wakitumia muda wa saa 2 dakika 56.55. Kwenye kitengo cha Bagi, Tejas Hiran na Riaz Ismail walishinda kitengo hicho wakitumia muda wa saa 2 dakika 13.10. Ian Duncan alikuwa wa pili. Kwenye kitengo cha kwanza, Shaza Anwar alipata ushindani mkali kutoka kwake Bolga Christian na Colette, naye alikuwa watatu. Na klabu cha Stray Lions kiliweza kushinda kile cha Kongonis kwa wiketi 6 katika mechi yao ya tatu ya ligi ya kaunti ya Nairobi. Kongonis waliwaweka Stray Lions lengo la mikimbio 157, lakini Lions walifika kiwango hicho wakiwa wamepoteza wiketi moja. Nahodha wa zamani wa timu ya taifa Maurice Ouma aliweza kusaidia Stray Lions kupata ushindi huo, kwani alichangia kwa mikimbio 144. Ouma na Peter Gituku walichangia mikimbio 153 kwa ujumla. Kevin Mbaya ndiye alitoa wiketi ya Ouma. Ouma alipokea tuzo ya mchezaji katika bora katika mechi hiyo ilicheza katika klabu ya Nairobi. Mapema katika uchezaji wao, nahodha mwingine wa zamani wa timu ya taifa Steve Tikolo alipata wiketi 3 huku Jimmy Kamanda akichukua 3. Katika mechi hiyo Alex Obanda alichangia Kongoni mikimbio 36 huku Henry Rup na Dominic Wesonga wakichangia mikimbio 38 na 20 mtawalia.